Bwana, kama kawaida bado tupo katika tawi la Nyanguge. Nembo kubwa nyuma ni Young Africans. Tawi ni imara, unakaa popote pale. Yaani ukiwa kwenye tawi unaweza ukalala, unaweza ukala, unaweza ukachukua familia yako mkaja kushinda tu kwenye tawi la Young Africans. Nadhani haya ndio maneno makubwa zaidi ambayo wanayasema mashabiki wa Young Africans hapa katika tawi la Nyanguge wilayani Magu. Na hapa niko na mhasibu wa fedha. Wahasibu wa Young Africans ukiwatazama tu unasema kweli hapa nimekutana na mhasibu. Ndugu yangu, habari za muda huu?
Habari za muda huu ni nzuri kabisa.
Ndio.
Kwa majina naitwa Kuyenga Buruya, mhasibu wa tawi la Nyanguge, Magu, Mwanza.
Bwana mhasibu lazima hao wana vitambi au wenye vitambi wanapiga pesa zaidi. Wewe mhasibu wa Young Africans akili ni nyingi, kazi kidogo au kazi kubwa zaidi?
Mhasibu tunatumia akili nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tumebadilika kutoka wale wahasibu wa zamani walikuwa wanatembea na mikoba, sasa hivi ni wahasibu wa kielektroniki. Kwa hiyo sasa hivi hatunenepi sana. Kwa sababu kwa ajili ya furaha tulionayo hatunenepi sana.
Bwana, kama mhasibu, kwanza mimi nikupe pongezi. Nadhani mhasibu ndio mtu ambaye anakaa na fedha, ndio mtu ambaye anajua hii cement ni original, hii cement tumepigwa. Lakini hapa naona kila kitu kiko original. Nadhani hapa kuna ulinzi. Jioni tawi watu wanalilinda hapa, mnamlipa mlinzi.
Hapa mlinzi yupo kama kawaida, tunamlipa na tawi liko vizuri, ndio maana kila sehemu unayoweza unaweza kukaa bila shida yoyote ile.
Ndio.
Tawi liko vizuri na liko imara na linajulikana Tanzania nzima kutokana na mfumo wake tuliotengenezwa.
Ndio.
Kwa hiyo tawi liko vizuri kabisa na liko imara kabisa.
Bwana, kwanza ni tupige story mbili tatu. Kama mhasibu, ni hamasa ipi ambayo unaitoa kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo?
Mimi nadhani kwamba kwa wanachama wangu wote pamoja na wapenzi na mashabiki wote wa Young African, sasa hivi tuko kifua mbele, ni mwendo tu wa kutembea kifua mbele na mwendo wa kunyata. Na kwa kuwashauri zaidi kwamba kwa sasa hivi tunaelekea nusu finali. Kwa hiyo nadhani tupeane moyo, tuwe na umoja, mechi ni ya kwetu na lazima kombe lije Tanzania kwa mara ya kwanza. Na kama alivyosema Mama Samia kwamba tumemheshimisha sana leo. Amesema Yanga imemheshimisha na kwa kumpa heshima iliyoipata hadi kwenda hatua ya nusu finali. Kwa na sisi tujipige kifua mbele kwamba tuko mbele na tutazidi kuwa mbele zaidi.
Mhasibu, umeandaa pesa za shilingi ngapi ama umeandaa kiasi gani watu mashabiki wa Young Africans hapa tawi la Nyanguge waende jijini Dar es Salaam kuhusudia mchezo?
Nadhani sisi kila mechi ya Simba na Yanga inatokea huwa tunaenda. Lakini pia huwa mechi za kimataifa ambayo Yanga huwa anacheza kwa Dar es Salaam huwa tunaenda. Mpaka dakika hii tupo tayari kwenye mfumo na huwa tuna group letu na wakazi wa Mwanza mjini, wapenzi wa Yanga. Kwa hiyo tupo kwenye mfumo sasa hivi wa kwenda kushabikia timu yetu ya Yanga dhidi ya Marumo tu.
Unawaambia nini sasa watazamaji wa Supa TV na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama kupitia Supa TV, pengine waje Nyanguge wanakuta nini cha kigeni kwenye tawi hili?
Mimi nadhani hapa Nyanguge sisi hapa tuko kanda ya Ziwa. Washabiki wote ambao wako mbali na kanda ya Ziwa, karibuni. Sisi tunaandalia samaki kwanza. Huku mnakula, huku mnatetema. Sato zipo za kutosha, sangara zipo za kutosha. Kwa hiyo karibuni sana kanda ya Ziwa, karibuni Nyanguge, karibuni Mwanza.
Msimu ulioisha wachezaji walikuwa wanapewa ng'ombe. Sasa hivi wana zawadi gani kubwa zaidi tofauti na ng'ombe?
Nadhani sasa hivi labda tunataka tuwape labda hata nyumbu.
Ndio.
Hata nyumbu moja moja. Kila anayeshosha tukonampa nyumbu. Maana ng'ombe imeshakuwa nyingi. Sababu tuna nyumbu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo tunachukua hata moja moja tunampa nyumbu.
Ndio.
Hamna.
Mhasibu anapanga kila kitu. Mhasibu anaweza kawa ni msanii. Kangoma gani ama ngoma gani ambayo umewaandalia Young Africans kwa hichi kitu ambacho wanakifanya?
Sisi huku kwetu kanda ya Ziwa tuna ngoma zetu za asili zile.
Ndio. Nataka hiyo hiyo ya asili. Ukishanipa hata intro na mtazamaji wa Supa TV akaisikia hiyo ngoma, kweli mnaweza mkaenda nao sawa.
Tuna makabila mengi sana. Kwanza hapa tutapiga kabila moja tu kwanza tu.
Piga.
Ila kijita ile. Ile ndolela, ndolela baba, ndolela karukurwawe, ndolela chaseleleka, ndolela, ndolela baba, ndolela karukurwawe, ndolela chaseleleka, wayanga yaseleleka, Yanga yaseleleka, chaseleleka. Asante.
Bwana, nikwambie tu. Kwa nini shabiki wa Young Africans usinenepe? Kwa nini shabiki wa Young Africans usiwe na kitambi? Kwa nini shabiki wa Young Africans wanasemaje?
Wanapigwa. Wanapigwa.
Ngapi?
Kama kawaida 10 o'clock.
Kama kawaida wanapigwa 10 o'clock. Hizo ndio mashabiki wa Young Africans hapa kwenye tawi la Nyanguge wilayani Magu wamezungumza hivyo, na bado mashabiki wanaendelea kuzungumza mengi. Mimi nilikwambia mashabiki wa Young Africans sasa hivi ni namna tu wanavyozungumza, unasikia tu wao wananukia makombe makombe tu, au unasikia wananukia zile kafukafu tu, furaha furaha tu. Ngoja tuone na mashabiki wengine.